It is a boy, kill them. If it is a girl, let them go. The midwives feared God. Thank God for that. And did not do what the king of Egypt had told them. They let the boys to live. Then the king summoned the midwife and asked, "Why have you done this? Have you let the boys to live?" Na kuendelea. Praise the Lord. Jambo la pili ambayo ilifanyika wakati walipojua wanateswa, wakajua tunaishi chini ya mfalme asiyejua baba yetu ya imani ni Ibrahimu. Neno inasema walipokuwa wanaendelea kutoeleweka, ndio waliendelea kuongezeka. Sema amen. Waliendelea kuzaa, hawakufunga uzazi. Imetangazwa wanaume wanaonyongwa, lakini bado wamama wanaenda kliniki. Sijui kama unapata hiyo formula. Record matangazo, breaking news kwa news ya kwamba mtoto akizaliwa mwanaume anauawa, msichana akizaliwa awachwe kuishi. Na kwa sababu huwezi jua umebeba nani, wamama wengi wangeacha family planning. Wamama wengi siku hizo wangesema mama chekemara warudi kaika kutebi, lakini bado walibeba mimba. Walisema makichamtaige, tutaendelea kuzaa, waue wale wataua, wawache wale watawacha, hatuwezi wacha kuzaa. Ukiishi katikati ya watu wasiokujua, usisahau kuzaa, usisahau kujifungua, usiue maono yako, usiue maono. Watu hawakujui. Don't kill your vision. Haya nikuja hapa chini. Watu wanapokaa hawajui kenye iko ndani yako. Na ukitangaza unasema unaua waimbaji wote, wewe usiendelee kuogopa kuimba. Imba, imba, imba vizuri. Mimi niliwahi sikia pastor wakisema wahubiri ni wakora, ndio nilihubiri zaidi. Huwezi tumia mhubiri moja mkora uko uweke sisi wote kunia ya 50 kilos na kutubeba kwa nyumba yako. Akileni hata mtu acha makiyai tugul mi chekororon. We are not all bad. Watu wakikataa kukuelewa, endelea kuzaa. Zaa matunda ipasayo toba. Zaa matunda ipasayo toba. Watu wasipokuelewa, songesha injili. Zaa watoto ya imani. Wacha niseme hii pole pole. Ako lake, ale ngoto kwa chepyosa, kokitakan pasta. Mema kole meche mamache koimak sobondo. Anane basi. Hata akat kabisa, mekany koimak sobondo. Chama tenen kanisa ale ni nani anafaa kuzaa? Ni kondoo ama ni mchungaji? Kongo memwa. Nirudie. Nasema nani anafaa kuzaa? Kondoo ama mchungaji? Very good. Huyu ni pasta moja mchungaji. Nani anafaa kuleta washirika kanisa? Umeleta ngapi? Tunaongea karibu na maliza. Tunapokuwa nyumba ya Mungu, maono ulio nayo kwa nyumba ya Mungu, mtu anaweza inuka yeyote asiyejua hii maono ni gani. Usiogope kuzaa kilicho ndani yako. Usiogope kufanya kenye Mungu ameweka ndani yako. Don't forget, don't fear. Wakitaka kuua waue, lakini mimi nimezaa. Sema amen. Niliambia watu wote msipo support huyu Salina, kuna watu watakuja kunisupport. Sababu mimi nimedeliver what is in me. I don't fear to keep by. Hawa mama hawakukula family plan, walisema tunazaa. Wakuja waue tunazaa. Wakaendelea kuweka matawi. Wakaendelea kununua free drinks. Na breaking news kwa TV imewekwa ya kwamba watoto wote quick, lakini bado walizaa. Hawa mama wabarikiwe, wasiokoma kuzaa. Ninaongelesha kanisa, maono ulionayo, chochote isizime, chochote isiue. Watu wanaweza kosa kukuelewa.
Givers are silent in the church. Noisemakers are not good givers. Amen. Na nilisema kwa kanisa kuna watu wana mara nne wa kutoa. Mara ngapi? Mara ya mtu wa kwanza ni kama anakaa kama bucket. Onge bucket na wapi? Anapokea mingi na wakati pia ya kumwaga. Si tuhubiri pamoja. Angole ngana. Kale hii chito netai ko bucket. Onge bucket. Anapokea mingi, wakati ya kutoa anatoa mingi. Si ni kweli? Mtu ya pili ni mtungi lita 20. Anapokea mpaka inajaa. Lakini wakati ya kutoa ni kelele kubwa. Anasema tutoe tu. Sinu treasurer amesema itolewe. Hata huyu pastor anajua hatuna, tutoe tu. Hatutaki alaani sisi. Makime kuchubia. Kele chini tu. Luk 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 luk. Tutoe tu. Hii kanisa hata imetumaliza. Sasa hata tutafanya nini? Tutoe tu. Yaani anatoa kwa kelele. Akitoa kuku moja atasema mwezi mzima. Aje kala kokinemugei. Kokinemugei kotom konem kiy. Ale kityo. Mtu wa tatu ni kibirika. Unajua kibirika? Ile ya chai. Anapokea mingi ama apokei? Si mkebe yake ni kubwa. Mahali pa kumwaga. Saa ya kutoa. Habari yenu? Kwa nini kinomisho? Kote kole kobere ketemeza ko lazima itwa siko kwa chai. Biik chechang Kristianik bas lazima ketwaitwai sikonem. Kitwoitwoi konyo Pastor Salina kotwaitwai kotwai kole ngonem kakele kinem. Akonemu kidogo akometa. Wanatoanga kidogo ni kibirika. Habari yenu? Wanapokea mingi kutoka pastor, kutoka kanisa, lakini kutoa no. Akowekta. Koken kitumtum kora. Ko makitumtum menemu. Amen. Mtu ya nne ni ile sindano kama ya hospitali, shiringi. Anafuruta mingi. Lakini kutoa, wewe, ile kazi itafanya. Ngomachin koroito komenemu. Takomian kole kwamian kwang'etunye metit kole nilibakia, wacha nitolee Bwana. Konemchi Jehova teta amu kosobe koroito nekotame. Wamune sindanusiek? Kumami sindanusiek. Shindano ni ule mtu anatembelewa na kanisa, pastor anampigia simu, anasema mniombee, watoto wako shule. Oh, anafuruta kwa kanisa. Wakati ya kutoa, my friend, my friend, atoe ni kutoa, lazima afinywe na vitu. Ko ngofinyan koroito kole ngonemchi Kiptayat. Kotame biik chok. Karibu nikufe, Mungu aliniokoa, wacha nipeleke kwa kanisa mbuzi. Koketwan konyil agenge, akoi tun kochil koroito kora. Kocham aleni Kiptayat, korotwek chebo ng'weny kobundoi yoto sikoibu tuguk. Ko nebo mut ko ngokiet, kerkei ak ngokiet. Kuku. Woche konai emet tugul kole moche konemu. Ongen ngokiet kole yon moche kologu, kolonye lusiek, kolany barak kabat, kotui thamosit nebo 300. Kotui kilasit nebo toek. Ako mayat ata? Nebo siling ata? Lakini kakotui tuguk ata? Akowach kokonu alak. Why? Why, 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 why? Why? Why, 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 why? Akot ndakami toek, kemeto toek keshughulikanchi, ak keshughulikanchi korok. Kele ochopchin ole lokchini. Kot kiy kemeche sikonem kiy neo, mami. Mami, ngikas kowoche, ile mokonem milionit, mami we. Ikase kolen mongechop mchango. Tutengeneze mchango, mimi ndio nitakuwa mgeni ya heshima. Ole isaitu chepkondet akinye. Yekakole ochop mchango, ngechopchi, opangan day and night committee. The chief guest ko nekikonukei. Okwong akot betunoto komaitu. Koyokwok 1,000, nekotebi ng'weny oam 10,000 ak koyok 1,000. Ngokaik. Bwana asifiwe.
Ngokiet nemeche siibu Jumapili. Miten akwek alak komonemugei. Achek ko kinemugei ya kutosha, lakini hata hivyo bado tutatoa. Ni ngapi unatoa? Ngokero angen ale mochome amwa chepkondok, amwoe choto pasta. Amu mamwoiwok pasta neng'wong, mamwa ole meche sadaka. Amwa ak awe Nandi, mami kiy neoyoe. Ako teketocho kora. Mero ile ngiimgei ko siteng'ung. Neno la pili, unapoishi katikati yao wasiokujua kwa nini unamtolea Mungu, usiogope kuendelea kutoa, endelea kutolea Bwana. Wasiokuelewa wasikuelewe, wasiokukujua wachana naye, endelea kupea Bwana vitu vyako. Bwana anajua vile atakubariki. Sema yes. Ukiishi katikati ya watu wasiokujua, usiwache kuzaa. Wengine mna mimba ya huduma na mnaposikia kwamba kanisa hawajakupenda sana, una abort hiyo kitu. I have come with breaking news. Don't abort your vision. They might not understand you now, they will understand you later. Hiyo hujaelewa Kiingereza. Kile iliyo ndani yako usitoe, endelea. Saa hiyo kitu peleka mpaka miezi 9, waseme tungetaka kuua, lakini vile mtoto amezaliwa hatuwezi ua tena. Wacha tu atembee, wacha aishi, wacha iendelee, wacha akuwe pastor, wacha akuwe mchungaji. Fight for your gift. Say amen. Namba 3, as we finish. Number 3. Wakati huo mnajua Mungu alikuwa anaandaa Musa. Ujue mateso inaanza kabla Musa kuzaliwa, na Joseph anakufa na Musa anazaliwa after 80 years kwa kifo cha Musa, kwa kifo cha Yosef. Wakati ule Mungu anaandaa hawa, wakati mateso iliongezeka, hawakutoroka, walingoja Mungu awatorokeshe. Wakati unaishi katikati ya watu wasiokukutambua, usitoroke. Ingojea Mungu akutorokeshe. Ingojea Mungu akufungulie njia. Ngojea Mungu akupe mahali pake. Just live there and ask for God direction. Don't run away. Wait for the answer of God. Wait for God to give you direction. Kule Nandi tunasema kiteben maat akoi kome. Omwoe ng'weli kunoto, yani kakolal maat kabisa en kaniset, makitorokoni. Meyounen boriet sang, mebauleni. Anan nee basi? Tang'ete tupchet agenge akometo kanisa raini. Akole ya pasta akomwoune sang, bauleni. Ngiyounen boriet sang keiti kele fitina. Inyokor. Koitorokanech. Anan nee? Ngitinye kit neimin ing'etun en kanisa kot koit kokon Jehova walunet nebo ng'alechato. Don't run away. Pastor, mi Kristianik chetom kole amen kong'ete kaamde, tos kayai koya? Eh? Omi yakai komie? Chute ng'oliot. Ile kora. Magdalena ile. Amen. Amen. Ukiishi katikati ya watu wanaosema hatumuelewi huyu msichana, hatumuelewi huyu mama, tafadhali, tafadhali ninakuomba kwa jina la Yesu, usikubaliane na sauti yao na usitoroke. Kaa hapo mpaka uone ushindi wa Bwana. Igen Jehova koyaun boriet. Merat kurbek ak iwe. Igen Kiptayat. Ile Jehova amache inyo. Amache konai bichu kole i Jehova nenyo. Ak iyai walunet. I am not running away. I am waiting for your victory. Nilipata mama moja hakupata watoto na mume wake akamfukuza. Mtu mmoja akamuoa akifikiria labda mzee alikuwa na kasoro. Akakaa naye miaka 6. Akasema huyu mama hakuna namna, akafukuza yeye.
Nataka bibi yangu bado. Sometimes we are in hurry to make decisions. Wait for God to give you direction. Wait for God to talk on your behalf. Wait for God to fight your battles. Wait for God. Don't run away. Jehovah is on the way coming. Semeni amen. Hata ndoa usiwachanga haraka. Usiwache haraka. Chochote chaweza kufanyika. Semeni amen. Haujui wangapi wanataka huyu mzee huko nje. Hmm? Oh, kumbe tutakuwa na ile program. Niwache hiyo. Don't run away. Wait for God's time. God's time is the best. My time is over.